Wanasiasa wakongwe Zanzibar wamesema viongozi wa sekretarieti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar CCM wanapaswa kujiuzulu kutokana na kukosa maadili badala ya kupendekeza rais aongezewe muda madaraka kutoka miaka 5 hadi 7 bila ya kupata Baraka za chama. Wanasiasa hao ni Baraka Mohamed Shamte na mbunge wa jimbo la zamani la Kikwajuni Parmuk Singh Hoogan. Wamesema kitendo cha kutaka nafasi ya urais kuongezewa muda kumeleta mgawanyiko wa chama na kuibua mjadala usiokuwa na msingi Zanzibar.
Peke yao peke yao kufanya maamuzi kama hayo ni upotofu wa maadili na silka ya chama chetu. Kwa maoni yangu mimi, baada ya kumsikia makamu wa mwenyekiti ambaye ni rais wa Zanzibar kutoa tamko kwamba yeye mwenyewe binafsi hilo jambo halitaki, na anaamini kwamba hili limefanywa bila consultation yake, na kwa sababu hiyo sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar lazima iwajibike, waandike barua kujiuzulu wote na uteuzi mpya wa sekretarieti ufanyike ili kupata viongozi wenye uadilifu, sio uadilifu tu, lakini waweze kujiambua ile dhamana waliopewa, kwa sababu chama Zanzibar hakiendeshwi na sekretarieti, inaendeshwa na kamati maalum ambayo utaratibu wake unatokana na makamu wa mwenyekiti kwa zile ajenda zinazozungumzwa. Imani yangu ni kwamba makamu wa mwenyekiti alikuwa hajui chochote juu ya swala lile, na kwa namna hiyo nakaribia kusema kwamba mshabiki wa mambo haya hakudhamiria kumtengenezea makamu wa mwenyekiti kama alivyofikiria, lakini ilikuwa wanataka kumharibia. Taswira inaonekana kwamba watendaji hawajitambui kweli, wamechaguliwa, wamepewa zile nafasi, lakini hajui wajibu wao. Ya laiti ingekuwa wanajitambua uzuri, haya yasingetokea. Najua haya ni repeating of the history. Kipindi cha Dr. Salmini awamu ya mwisho iliwahi kutokea hiyo, wananchi wana Afro Shirazi wakati ule mfumo wa chama kimoja walikuwa wakitaka kupendekeza sana Dr. Salmini aongezewe muda aendelee kutawala wakati ule, lakini kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani, Dr. Salmini kwa heshima na taadhima alilikataa hilo jambo na likaisha kabisa. Haiwezekani Zanzibar tuwe na uongozi wa urais miaka 7 na bara miaka 5. Hatuwezi kuendana. Mambo yetu sisi, serikali zote mbili zinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi na mfumo wake wa kuendesha lazima ufanane ili viongozi wa chama waweze kusimamia uzuri. Tukicontradict katika kuongoza na system inayokwenda, chama kitakuwa kinayumba, na hii ndio kilichotokea kwa Zanzibar. Chama kuyumbita, kutaka kuyumbisha serikali.
Ile kauli ya Mheshimiwa Rais kuongezewa muda, ile kauli ilitoka chamani. Si vizuri Ikulu ikawa anafanya kazi za chama. Ile kauli nitegemea mie atoe mtu wa chamani pale, itoke kwa sura ya chama, kwa sababu ile jambo lilianza chamani, na kama wakufuta hii kauli ni watu wa chama, sio kama hivi tunavyoona kwa kweli. Na hilo ni pungufu jingine, nafikiria nalo linahitaji kufanyiwa kazi haraka sana. Tushuke chini tutizame tatizo letu liko wapi, lakini kwa ufupi tu tulitazama jambo hili juu juu, viongozi wetu wengi ni wako kwenye ushabiki na viongozi wetu wengi ni hawakuandaliwa katika masuala haya, kwa sababu kuna vitu mtu mwenye mawazo yake, mwenye kutaka tija kwa chama hawezi akavamia vitu kama hivi vizito na akaiweka kwenye public kama hivi tunavyoona. Kwa kweli nafikiri mapungufu yapo na yafanyiwe kazi, na nafikiria chama kishuke sasa, kichunguze haya maswala na wawajibishwe wa watu ambao wanatuharibia katika chama chetu.